Nyota wawili wa kigeni wa kimataifa wamekutana airport. Moja ni kutokea South Africa, bondeni kwa Madiba, akipanda kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa OR Tambo hadi uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa Airport Terminal 3. Mwingine ni kutokea pale Mali, ametokea zake Mali, mwamba kabisa huyo, na ametua katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na tayari amegusa ardhi hii ya Tanzania, bandari ya maji chumvi. Na nikwambie kabisa, hao ni nani? Kutokea South Africa all the way pale katika kikosi cha timu ya Sekhukhune United, mwamba kabisa Keletso Makgalwa ametua tayari. Wao wanamtamka Keletso, Keletso Makgalwa ameshatua tayari. Huyu ni mwamba ambaye alikuwa anawasha pale Sekhukhune. Ni winga ambaye ana uwezo wa kucheza winga ya kushoto na winga ya kulia vizuri kabisa, namba 9 vizuri kabisa, na ameonekana akiwa bora tangu akiwa Mamelodi Sundowns. Tayari ametua kwenye ardhi ya Tanzania na leo amepokelewa katika uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere. Ametua salama salmini kabisa, tayari kwa ajili ya kwenda kuanza kazi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na watafanya medical test. Mara baada ya medical test wataingia mazoezini, na tarehe 24 mnyama anaanza kutupa karata yake. Tunafahamu katika michuano ya CECAFA Kagame Cup Makgalwa Keletso atakwepo ndani ya dimba. Keletso Makgalwa miongoni mwa wachezaji waliofaa vizuri Sekhukhune United, alikuwa akilink timu vizuri, akitoa assist za magoli, akifunga pia. Quality alionayo, ubora aliokuwa nao, lakini pia ile talent aliyokuwa nayo, skills alizokuwa nazo. Simba amepata pia winga ambaye ataenda kufanya kazi kubwa kuwasaidia Libasse Gueye, Anicet Oura, watapiga mzigo kwelikweli kule upande wa juu kule, kule moto utawaka sana kule, yani kule patachimbika sana kule, yani kama unatamani ligi ianze hivi, maana mnyama anatishia amani ya nchi kwa sasa. Wanaleta watu ambao ni versatile, versatile, wachezaji ambao wanaweza wakatumika maeneo mengi sana uwanjani. Keletso Makgalwa anaweza akatumika maeneo mengi sana uwanjani, namba 9, namba 11, namba 7, namba 8 na zote akazizima in a very very good condition, in a very very good way. So to me, kocha wa Simba Steven Barker hatanii anafanya usajili ambao utaenda kumlipa na utaenda kumjibu mapema sana. Kumbuka ligi tayari ratiba imetoka, tunafahamu mechi 10 za mwanzo mnyama atakuwa na mechi kabambe kabisa kabla ya dabi ya Kariakoo ya mwezi wa 10 watacheza na Azam FC. So utaona hiyo inavyokuwa, sio? Lakini ametua mwingine bana, Ibrahim Doumbia. Ibrahim Doumbia kutokea AS Korofina pale Mali. Huyu mwamba msimu jana tu kapiga goli zake 17, ndo alikuwa top scorer. Kapiga goli 17, assist 4, amehusika na magoli 21. What a beautiful player. What a marvelous player. What a brilliant player. Ni mshambuliaji ambaye hana hoja nyingi, na mimi siwezi nikatumia nishati yangu kumzungumzia sana. Mtu anayepachika magoli, mtu anayefunga magoli, una haja gani tena ya kuanza kumchambua? Tayari ametua katika uwanja wa ndege Mwalimu Julius Nyerere na ameshaingia ndani ya Msimbazi na amekwisha pokelewa. Sasa hivi kinachofanyika pale ni kufanya photoshoot zile ambazo zitampeleka yeye moja kwa moja kwa ajili ya utambulisho wa wachezaji wa kigeni. Wakimaliza tu wazawa, moja kwa moja sasa wanaenda kutambulisha wageni. Kwa hiyo tayari Keletso Makgalwa ametua ndani, lakini pia Ibrahim Doumbia kutokea pale Mali amekwisha tua ndani ya nyumba. Kwa hiyo wachezaji wawili wa kigeni wa Simba, mashine za kazi zimekwisha tua tayari kwa ajili ya kuanza kukidimua, kwa ajili ya kukiwasha. Pale mbele sasa shughuli itakuwepo Anicet Oura, Libasse Gueye, Chama Clatous, Ido Joseph Loemba hajaondoka bado yupo, lakini ukiangalia pembeni unampata sasa Keletso Makgalwa, ukiangalia juu unampata mtaalam kabisa kuitwa Ibrahim Doumbia anasimama namba 9 pale. Ukisimama juu pale unampata Selemani Gomez mwalimu, ukisimama juu pale unampata Makgalwa, lakini pia unampata Libasse Gueye. Oya, pata chimbika pale Chama, pale Libasse Gueye, pale Anicet Oura, pale Keletso Makgalwa, pale juu una Ibrahim Doumbia, alafu Bakari Msimu anakamata winga moja, sio mchezo, pata waka sana, pata chimbika kweli kweli. Pale chini wanapambana kuhakikisha wanapata kiungo mwingine namba 6 kumsaidia Yusuf Kigoma ambaye tayari Kevin Nashon Naftali amepatikana, ambaye Kevin pia ni mzuri kucheza kama central midfielder, kama kiungo namba 8. So Simba Sports Club hawapoi wala hawaboi, wanaanza kushusha vyuma vya maana kweli kweli, kama vile wameanza kutishia nchi. Wanyama wawili tayari wametua ndani ya dimba na tayari wala Simba hawahofii kabisa. Zamani ilikuwa tunasikia bwana Simba umafia umefanyika, wachezaji wameibiwa airport na nini na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi hawawezi tena kufanya hivyo kwa sababu wachezaji wao wenyewe ndio wanaitaka Simba, kwa sababu wameona Simba ndio timu yenye project nzuri, wameona Simba ndio timu ambayo haina ubabaishaji, wameona Simba ndio timu ambayo haina scandals nyingi, wameona Simba ndio timu ambayo inalipa vizuri wachezaji, haina scandals nje, lakini pia wameona Simba ndio timu inayofanya vizuri kimataifa. Mara baada ya kukamilisha usajili wa wachezaji wazawa, Kevin Nashon Naftal, kiungo Bamia, kiungo mkata shanga, kiungo mkata shombo, wamkashusha mwingine Nathanael Chilambo Fullback ya mpira anamwaga kushoto, anamwaga kulia, anamwaga kushoto, anamwaga kulia, anatema kushoto, anamwaga kulia. Hatari sana Nathaniel Chilambo. Kuna watu ambao wanamchukulia poa Nathaniel Chilambo, lakini trust me, moja ya usajili bora sana ambao Simba ameufanya ni kumsajili fullback ya mpira Nathaniel Chilambo. Chilambo ana faida nyingi sana, watu hawajui na watu hawataki kusema kabisa. Watu wanam-underrate, wanamchukulia poa kwa sababu labda ametoka Azam FC. Nathaniel Chilambo, baadhi ya mabeki wengi tu wakubwa kwenye ligi yetu, kwenye vilabu vikubwa vitatu, Simba, Yanga, Azam, bado wanaomba po kwa Nathaniel Chilambo. Ukiniuliza nitakwambia Nathaniel Chilambo ni kiraka, ni mchezaji multitask, ni mchezaji multipurpose, ni kiraka, mchezaji ambaye anaweza kucheza fullback ya kulia kwa usahihi kabisa kabisa kabisa, na akamwaga maji kweli kweli, akifanya overlapping, akifanya underlapping, akicut in, akipiga cross, akiunganika kama mawinga kule juu, lakini pia anarudi chini kwa ajili ya kukaba. Nishati alionayo Nathaniel Chilambo, energy alionayo Nathaniel Chilambo, composure alionayo Nathaniel Chilambo. He is a very talented player, mchezaji mzuri sana ambaye anaweza kucheza vizuri sana kulia kama fullback ya kulia, lakini pia akazima vizuri kabisa kama fullback ya kushoto na akapandisha mashambulizi na akapiga cross kwa usahihi kabisa. Sasa kuna watu wanamwandarate wanachukulia poa, lakini huyu jamaa atawafaa sana kwa sababu kuna muda unahitaji kumchezesha kama winga ukampandisha juu kama ambavyo Yanga Nabi alikuwa anamtumia Fabri, nani alikuwa anaitwa Faridi Malik Musa chini kama fullback. Huyu ndio Nathaniel Chilambo ambaye ana uwezo wa kucheza maeneo mengi sana uwanjani. Ni versatile, mchezaji ambaye anazima kila mahali, fullback ya kushoto, fullback ya kulia. Hebu niambie kwenye ligi yetu, Yao Kouassi Attohoula alipangwa, aliwahi kupangwa fullback ya kushoto akashindwa kudeliver, lakini akicheza kulia anakuwa bora sana. Shomari Kapombe amekaa kulia kwa muda mrefu sana, fullback ya kulia. Mohamed Hussein Tshabalala fullback ya kushoto muda mrefu sana. Duchu kulia. Israel Patrick Mwenda kidogo ndo alikuwa versatile, anaweza akacheza fullback ya kulia, akazima pia fullback ya kushoto. Kwa hiyo Nathaniel Chilambo kushoto ukimweka na mimina vizuri kabisa, ukimweka kulia na mimina vizuri kabisa, na anapiga cross zinafika vizuri kabisa, na anakaba vizuri kabisa. Edge yake ni ndogo, anafiti kabisa pale Msimbazi. Sajili za wazao ambazo Simba wamezifanya mpaka sasa, kwangu mimi salute sana kwao, superb kabisa. Mzungumzia Kevin Nashon Naftali Mvunjakuni, huyu hata haina haja ya kumzungumza sana, tayari ameshajitanabaisha, amecheza vilabu vingi, ni experienced player, mchezaji ambaye tayari ana experience na ana exposure, ameonekana tangu ile AFCON ya under 17 2017 kule Gabon. Kwa hiyo hana discussion yoyote. Wakaja kwa Nathaniel Chilambo, hana discussion yoyote. Wakaja kwa Bakari Msimu, hana discussion yoyote. Bakari Msimu kijana mdogo miaka 18 anatafuta 19, akiwa Coastal Union Mangu Shogosi wa Ndima. Unaweza ukasema ni kijana mwenye umri wa miaka 28, 29 kutokana na ile quality alionayo, tactical awareness, tactical discipline, ubora wa kwake binafsi, lakini namna ambavyo pia anaweza kutengeneza link up na wenzake, quality alionayo, skills aliyokuwa nayo, brain aliyokuwa nayo, composure aliyokuwa nayo, Bakari Msimu superb kabisa. So mpaka sasa hivi wazao waliosajiliwa Simba Sports Club ni wakali mno, wakali mno na wana quality hali ya juu sana.
Mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Vizuri sana kulia kama fullback ya kulia, lakini pia akazima vizuri kabisa kama fullback ya kushoto na akapandisha mashambulizi na akapiga cross kwa usahihi kabisa. Sasa kuna watu wanamwandarate wanachukulia poa, lakini huyu jamaa atawafaa sana kwa sababu kuna muda unahitaji kumchezesha kama winga ukampandisha juu kama ambavyo Yanga Nabi alikuwa anamtumia Fabri, nani alikuwa anaitwa Faridi Malik Musa chini kama fullback. Huyu ndio Nathaniel Chilambo ambaye ana uwezo wa kucheza maeneo mengi sana uwanjani, ni versatile, mchezaji ambaye anazima kila mahali, fullback ya kushoto, fullback ya kulia. Hebu niambie kwenye ligi yetu, Yao Kouassi Attohoula alipangwa, aliwahi kupangwa fullback ya kushoto akashindwa kudeliver, lakini akicheza kulia anakuwa bora sana. Shomari Kapombe amekaa kulia kwa muda mrefu sana, fullback ya kulia. Mohamed Hussein Tshabalala fullback ya kushoto muda mrefu sana. Duchu kulia. Israel Patrick Mwenda kidogo ndo alikuwa versatile, anaweza akacheza fullback ya kulia, akazima pia fullback ya kushoto. Kwa hiyo Nathaniel Chilambo kushoto ukimweka na mimina vizuri kabisa, ukimweka kulia na mimina vizuri kabisa, na anapiga cross zinafika vizuri kabisa, na anakaba vizuri kabisa. Age yake ni ndogo, anafiti kabisa pale Msimbazi. Sajili za wazao ambazo Simba wamezifanya mpaka sasa, kwangu mimi salute sana kwao, superb kabisa. Mzungumzia Kevin Nashon Naftali Mvunjakuni, huyu hata haina haja ya kumzungumza sana, tayari ameshajitanabaisha, amecheza vilabu vingi, ni experienced player, mchezaji ambaye tayari ana experience na ana exposure. Ameonekana tangu ile AFCON ya under 17 2017 kule Gabon. Kwa hiyo hana discussion yoyote. Wakaja kwa Nathaniel Chilambo, hana discussion yoyote. Wakaja kwa Bakari Msimu, hana discussion yoyote. Bakari Msimu kijana mdogo miaka 18 anatafuta 19, akiwa Coastal Union Mangu Shogosi wa Ndima. Unaweza ukasema ni kijana mwenye umri wa miaka 28, 29 kutokana na ile quality alionayo, tactical awareness, tactical discipline, ubora wa kwake binafsi, lakini namna ambavyo pia anaweza kutengeneza link up na wenzake, quality alionayo, skills aliyokuwa nayo, brain aliyokuwa nayo, composure aliyokuwa nayo, Bakari Msimu superb kabisa. So mpaka sasa hivi wazao waliosajiliwa Simba Sports Club ni wakali mno, wakali mno na wana quality hali ya juu sana. Chini mimi naanza kukupa updates moja baada ya nyingine, usiondoke, kaa hapa hapa ndani ya Mfalme wa Soka, nami ni Friji Bovu.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.